لك الحمد ربنا أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، الأخ العزيز Sheikh Hussein bin Musa Kabeke, Sheikh wetu wa wilaya Kigoma, hafidhahullah wa raak.
Amin.
Ndugu yangu Sheikh Rashid, Sheikh Ramadhan bin Rashid almaruf Bisimata, hafidhakallah wa raaka inshallah. Ndugu yangu qari wa kimataifa Sheikh Simiyu, Allah kubariki inshallah. Mzee wangu huyu hapa mwenye biashara tuliotajiwa ya dhahabu, Mwenyezi Mungu afanye dhahabu inshallah.
Amin.
Na sote tuliohudhuria hapa wanafunzi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ndugu zangu, tumekusanyika leo katika nyumba hii ya ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Hussein. Lengo ni kuja kumwombea yeye dua na kujiombea pa sisi wote dua. Ni nani aliyetuambia tuombe dua? Nani aliyetuambia tukusanyike alafu tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni yeye Mola. Mwenyezi Mungu katuhusia katika Al-Qur'an Al-Karim katika suratu Ghafir aya ya 60. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na anasema Mola wenu niombeni, niombeni. Ud'u ile wao ni ya jamii ile. Niombeni kwa wingi. Allah anapenda watu wakusanyike pamoja wamuombe yeye. Ud'uni sio ud'u, ni ud'uni, ombeni kwa wingi, kaeni mniombe. Tukifanya hivi Mwenyezi Mungu anasema astajib lakum, nitawajibisha, nitawapa maombi yenu, matilaba zenu, haja zenu nitawapa. Ndio jambo tulilofanya hapa leo kwa ndugu yetu Sheikh Hussein, kuja kumwombea yeye, na tutakapomuombea yeye na ndio tunajiombea sisi wenyewe ndugu zangu. Na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya mitihani iliyompata, mitihani yaondoshwa kwa dua na balaa zaondoshwa kwa dua. Mwenyezi Mungu asema kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, singejali mimi kuangamiza na kuondosha lau si zile dua zenu mnazonililia bahati yenu. Angalia umuhimu wa dua jamaa, hii dua ina siri sana. Na dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu soma sahihi ya al-Imamu At-Tirmidhi hadithi nambari 555.
Allah. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Al-Imamu Tirmidhi, Bwana Mtume anasema la tajazu fi du'a, Waislamu msichoke kumuomba Mungu. Fa innahu lan yahlika ma'a du'a ahadun, hakika dua huangamii. Wewe ukikamata dua ukimuomba Mwenyezi Mungu huangamii kabisa. Na mitihani siku zote iondoshwa na dua. Ile balaa, na Mtume Muhammad anasema innal balaa wa du'a ya'tarijani, balaa na dua zapigana. Balaa inakuja na dua inasema hapana, huingii hapa wewe. Ndio pale utakuta hizi dua zina siri. Ajali itafanyika ndugu yangu, lakini kwa kuna wengine watakufa, lakini wewe utabakia hai kwa zile dua zako zile. Ile dua yapigana na balaa, na ukasema hapana, huyo aondoke, huyo ananiomba mimi, anamuomba Mungu huyu, yapigana. Hiyo ndio faida ya kuomba nini? Ya kuomba dua, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana leo tukaanza kuomba dua, na dua mzuri ni ile dua ya kutanguliza majina ya Allah, walillahi alasmaul husna. Hiyo ndio dua nzuri sana, na ndio tumeisoma hapa. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghaw. Ona, unamlilia Allah, walillahi alasmaul husna, Allah Allah ya Rahman, mpaka mwisho wa dua. Ndani yake pale ile dua zako zinakubaliwa kwa haraka, kwa sababu umetumia wasila ya asmaullah alhusna, ndugu yangu Muislamu. Na dua ya pamoja ina siri. Dua ya pamoja ina siri. Hii dua ya pamoja hii ambao leo ambao inapingwa sana, dua ya pamoja, si ndio? Dua ya pamoja, hakuna dua ya pamoja, bid'a, kuna kusanyiko omba dua. Jamani, dua ya pamoja ina siri sana, na dua ya pamoja inakubaliwa kwa haraka kushinda dua ya peke yako. Wewe chukua mfano tu, swala ni dua, si ndio? Ile swala tunaswali ni, lakini swala bora ni swala gani? Swala ya jamaa. Swala bora ni swala ya jamaa, swala ya dua. Swala ni dua, lakini swala bora ni swala gani? Na ukiswali na jamaa unapewa bonus ya 27, unaongezewa kwa sababu umeswali na nini? Na jamaa, dua ile. Kwa hivyo swala na dua bora ni dua ya pamoja. Nawapa siri ya dua ya pamoja na dalili.
Ili muone kwamba dua pamoja na siri. Nenda katika suratu Yunus, suratu aya ya 88.
Yunus. Naam.
Aya ngapi?
88.
Mwenyezi Mungu atuelezea habari ya Sayyidina Musa.
Alayhi salatu wassalam.
Waqala Musa ya Rabbi innaka ataita Firauna amwalan wa zina. Nabii Musa aliomba dua kumwapiza Firauna. Nabii Musa anaomba nini? Anamuomba Allah peke yake. Waqala Musa, anasema Musa ya Rabbi, anaomba dua huyo. Lakini hebu nenda katika aya ya 89. Allah asema nini? Qala kad ujibat da'watukuma, kad ujibat nyinyi wawili mlioniomba nimewapa.
Naam.
Ala, aliomba nani jamani? Si ni Musa. Waqala Musa mufrad, Musa ni mufrad, lakini jawabu imekuja kwa muthanna.
Aiyo. Aiyo.
Qala kad ujibat da'watukuma, muthanna hiyo.
Kuma.
Nyinyi wawili mlioniomba dua nimewapatia yote, nimewajibisha. Ya Rabbi, kuna nini hapa? Aliomba ni Musa. Yani usawa kilugha lugha tunaona ingekuwa ije qala kad ujibat da'watuka, ama si ndio?
Naam.
Ile dua yako naomba Musa nimekupa, lakini Allah asema da'watukuma, nyinyi wawili. Kuna siri gani hapa? Twende kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari, Sheikh al-Mufassirina, mujalladi wa 7 ukurasa 218.
Naam. Naam. Asaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Twende kwa al-Imamu Ibn Kathiri, al-Imamu Ibn Kathiri, tafsiri ya Ibn Kathiri, mujalladi wa 3 ukurasa 477.
Kathir. Allah.
Twende kwa al-Imamu al-Alusi, al-Imamu kwa Alusi, Ruhul Maani, Ruhul mujalladi wa 9 ukurasa ni 355.
Naam. Naam.
Sali tu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ala. Twende kwa al-Imamu Zamakhshari, al-Imamu nani?
Zamakhshari.
Az-Zamakhshari, kwenye kitabu chake Al-Kashaf.
Naam. Naam.
Al-kitabu cha tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf.
Allah.
Fungua al-Imamu Zamakhshari, huu ni wanne. Watano twende kwa al-Imamu Suyuti, al-Imamu nani?
Suyuti.
Kwenye Ad-Durrul Makhthur mujalladi wa 4 ukurasa 227.
Allah.
Ala, wanasemaje hawa? Hii maana qala kad ujibat da'watukuma, mboni ni wawili na aliomba ni nani?
Mmoja.
Wanasema kana Musa yad'u wa Haruna yu'minu.
Naam.
Kumbe Musa alikuwa anapiga vitu, Haruna anafanyaje?
Anatikia
Amin. Amin. Ile amine Haruna wakapewa watu wangapi?
wawili.
Faida ya kuomba dua pamoja jamaa hiyo. Hawa ni wangapi? Wawili. Tukiwa 200 jamani, tukiwa 2000, si ndema hiyo?
Naam.
Hii ndio siri ya kuomba dua kwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu soma kitabu kinaitwa Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 11 ukurasa wa 200, babu fadhlu ta'min. Swali Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Faida ya watu kusema amin, amin. Fungua mlango huu. Bwana Mtume anasema la yajtami'u mala'un fayad'u ba'dahum wa yu'minu sa'irahum illa ajabahum Allahu ta'ala.
Allah.
Mtume anasema hawakusanyiki watu pamoja kama leo kwa Sheikh Hussein hapa. Hawakusanyiki pamoja. Mmoja akaomba dua, wengine wakaitikia nini? Amin. Illa ajabahumullah. Dua ile itakubaliwa kwa haraka. Ndio sababu dua yao, kwa hii dua yetu leo Sheikh Hussein imekubaliwa kwa haraka sana. Kwa haraka sana ndugu zangu.
Allahumma
Ndio faida wazee wakawa wanatuwekea dua kila wakati, dua leo dua kwa fulani, kesho kwa fulani. Hawakuwaga wajinga wale jamaa, walikuwa ni watu wana wazuri. Kisha dua kama hii tukamalizia na swala za Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Wewe ukitaka dua yako ipande, mswalie nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mswalie Mtume. Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari.
Allah. Naomba nichomeke hii kwanza. Naomba nichomeke hapa kichwani. Allahu akbar.
Aswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari kwenye kitabu chake anakiita kitabu Dua, na Al-Imam Al-Kashaf, Al-Imam nani? Al-Imam Al-Qadhi Iyad ana kitabu anakiita Ash-Shifa bitaarifi huquqi al-Mustafa.
Naam. Allah.
Ash-Shifa bitaarifi huquqi, asema liduai arkanun wa ajnihatun wa asbab.
Mustafa. Allah.
Hii dua hizi zina arkan. Arkani ni nini? Asema.